Unakuwa kule kibiashara zaidi, kwa sababu kule huwezi ukasema utakula pasipo kufanya hiyo kazi, lazima ufanye.
Mm. Okay.
Lakini kibongo unaweza kusema labda unaenda shambani, yaani labda kama ukiwa kijijini utachuma hata labda mboga mboga upi, lakini kwa kule ni lazima ufanye ile kazi ili uweze kusurvive.
Ndio. Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna tofauti kidogo, kwa sababu kule mtu yuko kikazi zaidi.
Okay. Aha.
Yeah.
Na ni yani kujiuza tu ndo inasababisha ule, yani hamna kazi nyingine.
Hamna kazi nyingine kule. Sasa kwa sababu hamna kazi nyingine, yaani Waafrika wengi kazi zao wanazofanya ni hizo ya za kuuza mwili.
Eh. Du. Uliwezaje kutoka kwenye hiyo biashara?
Kiukweli ni neema ya Mungu tu kwamba ili Mungu akutumie lazima atakupitisha kwenye mapito fulani.
Okay. Mm. Ndio.
Unaposimama kuja kumshuhudia Mungu unakuwa na kitu tayari unakijua.
Mm. Sawa sawa.
Mimi naamini kwamba tu Mungu alinipeleka kule kwa ajili ya kusudi lake, na wakati wake ulipofika kumtumikia nikaamua kutoka kule, kwa sababu nilijikuta tu najikuta niko kanisani.
Mhm. Ndio. Mm. Mm.
Yaani nilikuwa napitia vitu vingi, nilikuwa naota ndoto mara kwa mara, naota ndoto nyingi, alafu na kushindwa namna ya kuzitafasiri.
Eh, hivyo tu. Ndio, ndio. Ehe. Mm.
Ikafikia sasa stage nikawa naota zinatokea papo kwa papo, labda nikiota kitu hivi nikitoka kinanitokea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile hali ilinifanya mimi nianze kutafuta msaada.
Mm. Okay.
Ndio.
Umepata nafasi ya kuhudumu leo Ngome ya Yesu Kristo, na naamini umati mkubwa wa watu umebarikiwa sana na kile ambacho umekifanya.
Kabisa, yeah.
Binafsi uliposimama madhabahuni leo hii, nini kilikuwa kinakuja kwenye ufahamu wako na umepokea wewe mwenyewe pia umehudumiwa baada ya kuhudumia wengine?
Kiukweli nilipokanyaga tu mahali hapa leo, nilichokisikia moyoni mwangu kwamba nilisikia kwanza, yani nimesikia furaha, nikaona nimebarikiwa, na nikasikia ndani yangu kwamba unaposimama kwenye madhabahu kuimba kuna baraka ambazo unaondoka nazo, kwa sababu kwenye hii madhabahu nimekuwa nikisikia tu kwenye redio.
Eh. Eh. Oh yes. Mm. Mm. Ndio. Oh yes. Mm. Oh yes.
Mimi ni msikilizaji sana mzuri, nimekuwa nikisikia wakati mwingine nakuta napitia wakati fulani mgumu, lakini nikisikiliza ninabarikiwa.
Mm-hmm.
Kwa kama nimefika hapa leo live, naamini kwamba Mungu kuna jambo amelifanya katika ulimwengu wa kiroho na litadhihirika katika ulimwengu wa kimwili.
Amen. Mm. Okay. Sawa.
Ndio.
Pretty, hebu tupe experience ya kusimama kwenye jukwaa la Bongo Flava na kusimama madhabahuni.
Yeah.
Unaona, yani kwa sababu zote hizi umesimama, unauona kuna utofauti gani katika hizi stage?
Yeah.
Eh.
Ukisimama katika kwenye jukwaa la duniani, kwa sababu nilisha kufanya hivyo zamani, naona kuna tofauti sana, kwa sababu unaposimama kwenye madhabahu ya Mungu takatifu unakuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu.
Mm. Ndio. Okay, okay. Mm. Oh yes.
Kwa chochote unachokuwa unakifanya, hata unapokuwa na hudumu unasikia amani, kwa sababu kunakuwa kuna sauti inakwambia fanya hivi, imba hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna mwongozo fulani ambao unakuta na upata. Kwa hiyo yani naona kwamba kwa upande huu nina enjoy zaidi kuhudumia watu, nasikia amani ya ajabu.
Mm. Mm. Oh yeah. Wow.
Ndio.
Okay, nje na muziki Pretty Kind unafanya nini?
Mimi ni mfanyabiashara, nina Pretty Kind Collection na duka la nguo Sinza madukani.
We.
Kwa sababu huwezi ukamwimbia Mungu, lazima uwe na kitu unakifanya.
Amazing sana.
Kwa sababu mwisho wa siku ndio unahitaji pesa, kwa lazima ujishughulishe.
Mm. Mm.
Namshukuru Mungu ameniwezesha sasa hivi ni mfanyabiashara.
Mm.